Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ni kawaida kabla hatujaanza darasa kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu nao awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda almaut. Kadhalika ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao zipatane. Na wale ambao kwamba ni sababu ya madarasa kama haya huchangia kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu awalipe kwa nia zao. Na sisi wenye kusikiliza na wenye kutoa, Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi na kunufaika. Amin, amin, amin. Darasa letu tumefika katika kuelezea masala ya namna ya waloatana, njia gani yafaa kuregeleana. Tulieleza kwamba kuregelea ni lazima iwe ni kwa kusema. Lakini sasa suala tukaja, je, yawezekana mtu akawa amemregelea mke wake kwa kufanya tendo? Sijazungumza ni tendo gani, kitendo chochote. Yaani lao mtu akamshika mkono mke wake, akamshika kichwa bila ya kuzungumza tayari asha, au akampa funguo, haya funguo hizi za nyumbani, ndo ameshamregelea. Ndio tuko mahala kuelezea hukumu ya kumregelea mwanamke kwa kutumia tendo, yani kitendo badala ya kusema. Asli kuregelea tulizungumza ni kwa kusema, na kwa kusema tukazungumza pia sio neno lolote utakalokulisema lazingatiwa umemregelea. Kuna maneno maalumu ndio yazingatiwa katika sharia. Je, kitendo hukumu yake ni nini katika kuregeleana? Wanazuoni wamekhtalifiana wafikihi. Kuna wanaokubali kwamba kitendo cha zingatiwa katika kumregelea mwanamke kama linavyozingatiwa neno, na kadhalika wametofautiana hao waliokubali kwa kuwa pia kama maneno, kuna maneno ya kubalika kisharia na maneno hayakubaliki kisharia. Pia kuna vitendo vya kubalika, kitendo hichi ukikifanya chamaanisha kuwa wewe umemregelea, na kuna kitendo ukikifanya bado hakijamaanisha kuwa wewe umemregelea. Ala sabili almithal, mtu amemuoa mwanamke akazaa naye watoto kadhaa wa kadhaa, kwa bakhti wakaachana. Mmesema kwa bakhti, sina haja kusema bakhti mbaya. Pengine mtu huona kumwacha mkewe ni bakhti mbaya, na pengine wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Saa ingine inaweza kuwa ni bakhti nzuri kumwacha, na saa ingine inaweza kuwa bakhti mbaya kumwacha. Kwa bakhti wewe utajaza wewe hapo, mimi nimekuachia dash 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 dash, jaza mwenyewe. Lakini akiangalia yule mwanamke, unajua sisi tumezoea, kuna mambo mawili haya yamezoeleka: anayeachwa kutolewa nyumba au anayeacha kutoka nyumba.
Haya mawili hupatikana mara nyingi: anayewachwa kutolewa nyumba, anayewachwa kutoka nyumba, na yote mawili makosa. Haifai ukimwacha mwanamke kumtoa nyumbani, na mwanamke hafai akiachwa kutoka nyumbani. Ile nyumba waliokuwa wakiishi, yeye hafai kutoka, na wewe mume hufai kumtoa. Mtaishi vipi na yeye sasa mmemwacha? Toka wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuambia la tukhrijuhunna min buyutihinna. Wakati wewe unapomuoa mwanamke ukamleta nyumba yako ulioijenga kwa pesa zako au ulioinunua kwa pesa zako, wakati ule mnapokaa na ule mke ambaye kwamba ni mke wa ndoa, asli hakuna mke asokuwa wa ndoa, kama si wa ndoa huwa ni mwanamke. Mkeo ukishakumleta nyumbani, inamaanisha nyumba yabadilika kisharia, kisharia ya kidini, si kisharia ya kuwa kimilki. Kisharia ya kidini. Sasa ile nyumba yategemezwa kwamba mwenyewe ni ule mke, ingawa haimaanishi ni miliki yake. Hafai kutolewa ila kwa janaeza, ila kwa kumaliza eda ndani ya ile nyumba. Haya mawili ndo yafaa ule mwanamke, au kama alivyosema Mwenyezi Mungu, illa an yatina bifahishatin mubayyina, afanye uchafu wazi wazi, akuletea wanaume ndani ya nyumba yako. Hapo masala hayana tena kustahimili, ni kisu kimefika mfupa. Waarabu kwambia balagha sikinu alazma. Wajua kisu weza kukistahimilia kikiwa cha toboa nyama, lakini kikifika kwenye mfupa kistahimiliki tena. Lakini isipopatikana hili, hata kama amekutukana matukano gani, we mume gani, huna fadhila, mume gani wewe, khanithi, la haula wala quwata illa, mtu mtukana mumewe tango kama hilo, kisha hati wakarudiana. Au mume humtukana mke, mwanamke gani mzinzi, mwanamke gani malaya, kisha hurudi wakataka sulhu. Yani wewe umekubali tena urudi tena ulale na mwanamke ambaye kwamba wewe mwenyewe umenena kwa ulimi wako huyu mwanamke. Wajua jamanini, tuweni makini. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, alipomuhusia mtu siku tatu, wasia siku tatu. Yule bwana amemwambia Mtume ausini, Mtume akamwambia mi naondoka, nenda zetu kwetu, si kawaida bwana, haya mimi nasafiri, wataka kunipa wasia wote? Mtume amwambia la taghdhab. Ule bwana akaona, yani mimi natoka mbali, nimemjia Mtume, alifikiria ataambiwa maneno marefu. Mtume alimwambia tu la taghdhab. Labda Mtume hakunifahamu. La taghdhabu ndo nini? Sikasirike. Sikasirike. Mimi nitaka nipe wasia wa kisawasawa, mimi nasafiri narudi kwetu. Akaketi siku, akangojea siku ya pili, akamwambia Rasulullah, mimi nasafiri narudi zetu kwetu, naomba wasia. Mtume amwambia la taghlab. Basi bado sijampata kwenye mudi. Si utampa udhuru mtu mseme hako kwenye mudi, maana hana maana ule, hako kwenye mudi, wate tungusubiri. Siku ya tatu, ya Rasulullah, mimi nasafiri narudi kwetu, ausini ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amwambia la taghlab. Yule bwana sasa akaona ina maana kuna ni wasia mzito, la taghdab, usireact ukikasirika, sio usikasirike. Hakuna weza ukatazwi kukasirika, kasirika sana, hasira zako kasirika mara moja, lakini usireact hata mara moja. Kukasirika huwezi kumkataza mtu, ni tabia Mwenyezi Mungu ameijalia kwa mwanadamu. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani alituambiaje? Walkadhimina alghaidha, wenye kuficha hasira. Maana kwamba haiwezekani usikasirike, wa ila Mwenyezi Mungu angesema na wale ambao kwamba hawakasiriki. Haiwezekani kutokasirika, lakini ukikasirika usireact, la taghdab, Ukikasirika usireact. Kasirika lakini usireact basi. Hasira basi. Na mimi husema siku zote, asli hakuna utake ukatae, hakuna akasirishwae. Kila mtu hukasirika ye mwenyewe, yeye ndo ametaka kukasirika. Wengine utasema ustadhi, mtu amenikasirisha nisikasirike vipi? Ne, nitakupa mfano mimi. Kila mmoja ana rafiki, kila mmoja ana nid. Nid ni ule rafiki mlotoshana, kwa Waswahili kwambia mumeshibana, si ndio? Rafiki mumeshibana, waweza ukamwambia neno ule rafiki akakwambia, bwana, hebu hata ujinga wako. Sawa bosi, hakuna neno mimi, lakini nimekwambia wewe niambia tu hata ujinga, lakini wallahi mimi nakwambia, ukacheka. Hayatokei haya. Mutawakili huna wewe rafiki aweza kukwambia neno hilo? Lakini kuna mwingine akakwambia, hata ujinga wako. Mimi mjinga, ngoja nikuoneshe. Neno lile lile, hapa umeambiwa ukacheka, hapa umeambiwa ukakasirika. Sasa ni yeye aliyokukasirisha, ni wewe umetaka kukasirika? Ha? Wewe mwenyewe umetaka kukasirika. Kwa hiyo hakuna anayekasirishwa, ni yeye mwenyewe ametaka. Kule kukasirika ni wewe wataka. Waweza kupita watu wawili, akapita mwandazimu akakuangalia, pumbavu. Wewe ukateka mskini. Sijui amenifananisha, ukateka. Akapita wa pili akakuangalia, mbona unaangalia namna? Akwenda mpumbavu. Mimi mpumbavu, ngoja nikuoneshe. Si huyu mwandazimu amekwambia mpumbavu, mbona ukasirika? Sikutaka. Huyu nimetaka. Basi tofauti iko kutaka na kutotaka, lakini hakuna. Na mimi huambia, ukitaka kumkasirisha atakaye kukasirisha usikasirike. Yes, lengo kukasirisha wewe, wewe usikasirike. Na ndio maswahaba wale makureshi walikishindwa, mbona huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam kila tunalomfanyia la maudhiko ye hakasiriki? Wakawa ukasirika wao. Ukitaka kumuudhi anayekuudhi usimuudhi, sema yule hata kuniudhi basi usiudhike. Akijua kwamba wewe udhika, umeshamfikisha lengo lake. Si yeye lengo lake kukuona wewe umefanya nini, umeudhika, usiudhike basi. Wewe kila ukimuona, ndio nikasema niliandika makala mimi, sijui mnahitaji kizungu, faida za tabasamu tatu. Kule kutabasamu, maana kuna wengine salala hufikiri kama haya meno ntupu, haumuoni kitu. Tabasamu, tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa. Sasa kule kutabasamu kuna faida tatu, ina faida nyingi, lakini nikupe hizi tatu. Kwanza, ukitabasamu kwa akupendaye humzidishia mapenzi. Ukitabasamu kwa asiyekujua, yule mnaijuana, ukitabasamu mbele yake uzidi mapenzi. Kwambia yule, mashallah, yule kila akiniona na mimi huona raha. Sasa umetabasamu mbele ya mtu humjui, huanza yule mtu huanza kufikiri amenifananisha au mashallah ana tabia nzuri, kila akiniona tabasamu kama anayenijua. Umeona? Ukitabasamu kwa yule ambaye hakupendi, huyu kila nikimuudhi bwana yeye ana raha tu, sijui nimfanye nini mimi. Humzidisha hasira juu ya zile hasira. Na hakuna kitu kibaya kama hasira. Angalia Mwenyezi Mungu aliwasifu ubaya watu wa motoni akawaambia qul mutu bighaidhikum. Hakuna kitu kama kuumia na machungu. Ndio ile Waswahili akaifasiri akasemaje, wenye wivu wajinyonge. Maanake hakuna kitu kama wivu. Yaani wivu hunu sio ule wivu wa mume na mke, Yaani una wivu kwa nini yeye apate, kwa nini yeye, hichi kitu ni kibaya sana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maana makubwa sana kumwambia huyu sahaba usikasirike, manake miliki hasira. Hata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambiaje, laisa shadidu bisar'a, sio mwenye nguvu ni yule anayepiga na mareka. Mereka ile, unajua mereka wa siku hizi mpaka useme wrestling. Sio mwenye nguvu yule anayejua kupigana wrestling akamwangusha mtu. Haya, mwenye nguvu ni upi? Innama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab. Mwenye nguvu ni yule akikasirishwa aweza kuizuilia nafsi yake, hareact.
Hareact, umekasirishwa lakini hareact. Na ndio nikatoa kisa cha Al-Imam Ali Zain al-Abidina. Safari moja mtumishi wake alimkasirisha mpaka akamwona ameanza kukasirika. Ule mtumishi akamwambia, ya Imam, inna Allaha yaqulu fi kitabihi almunazzal walqadhimina alghaidha, Mwenyezi Mungu asema wenye kuficha hasira. Imam Ali Zain al-Abidin akamwambia, katamtu ghaidhi, ni nami nimeficha. Akatabasamu. Kisha ule bwana akamwambia, wala afina anin nasi, aya ni hiyo hiyo, na wenye kusamehe watu wale waliowakasirisha. Akamwambia, afauna anka, tumekusamehe. Kisha akammalizia, wallahu yuhibbul muhsinin, Mungu apenda wale wenye kusamehe kisha kufanya na wema. Akatia mkono mfukoni akatoa na senti akampa. Ya salam. He? Mekuudhi mwanzo huku react. Kisha akakwambia umsamehe, ukamsamehe hapo hapo. Kisha akamwambia Mungu apenda mtu akisamehe amfanyie uzuri ule alomsamehe. Katukua na pesa akampa. Ya salam. Sasa tunataka tustahimili wakati haswa mume na mke, tuangalie maneno ya kuambiana, tusitukanane tukatoleana aibu. Ufika ni hayo hadi mpaka mtu kuweza kumwambia mwanamke wewe ni muumisati, wewe ni mzinzi, wewe ni prostitute. Mwanamke akamwambia mume wewe ni khanithi, wewe choga, wewe la haula wala. Kisha hawa wakataka sulhu, maneno yamefika kwa majirani, wakawa watu sasa huwafasiri vingine vingine, haitakiwi. Ala kulli hal, yametokea, akamuata mkewe. Tuko katika kuelezea mume na mke wameatana. Yule mke kwa bahati akatoka ile nyumba au akatolewa. Manake tumesema haya mawili ndiyo yaliyoko, mke kutolewa au mke kutoka yeye, na yote mawili hayafai. Haifai mke kutolewa, haifai mke kutoka. Baada ya kutoka kule nyumba alokwenda ule mke haina nafasi kwao, vijana hupata tabu. Mume akaona vijana zangu wapata tabu, si ndio? Mara nyingi walooa wakazaana hukwambia watoto watapata tabu. Kuna wanawake waishi na waume zao kwa kutunga watoto, kuna wanaume waishi na wake zao kwa kutunga watoto. Wote hawa makosa, sisemi ni haramu, lakini ni makosa. Fikiria ukifa wale watoto watakuwaje? Wajua kitu kimoja tu tukiweke mbele ya macho, wallahi hakuna bwana watoto watakawekwa pamoja na baba na mama. Akifa mmoja mtamwandama huko eh? Kisha ni wangapi walikuwa hawana mama wamekuwa ni watoto? Ni wangapi walikuwa hawana baba wakawa ni watoto? Ni wangapi hawana baba wala mama wakakuwa ni watoto? Na ni wangapi wana baba na mama wazizie number one? Hakuna watoto wamelelewa baba na mama wakawa hawafai hata peni. Na hakuna watoto mayatima baba na mama na wakawa ni watoto. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakumdiriki babake, mamake amekufa naye na miaka 6, kijana mdogo bado. Imam Shafi yatima, Said Abdul Qadir Jilani na watele ukitaka nikuhesabie. Kwa hiyo tuweke uaminifu wetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huyo akaona watoto wangu wapata tabu kule, akaja na funguo akamwambia mke huyu mtalaka wake, sio amemwata bana, shika funguo rudini nyumbani. Je, hili la kumpa funguo kumwambia rudini nyumbani ndiyo maana amemregelea? Tuko hapa, ndipo hapa tunataka kuelezea darasa letu la leo. Je, kitendo hichi cha kutukua funguo kumpa mkeo rudi zako nyumbani mukakae, yamaanisha ushamregelea? Haya, hili ni la kwanza. Pili, mumeonana na mtalaka wako bana, na mazungumzo na wewe. Haya, amekuja na kwa bahati amekuja, pangine siku ile ukamuona kwa namna ambayo huyajaliwa kumuona, au ukakiona kitu huyajaliwa kukiona namna hiyo, pa smaku ikawa na magnet. Wajua tena sumaku ukiweka kwenye mahala kuna chuma lazima iambate, ikakupekea mpaka mukawa mushikane, labda mufanye kubla, mushumiane, mukashumiana shumiana, mkakisiana kisiana, kisha pangine kila mmoja a'udhu billahi minashaitani rajim. Hai, sasa ile a'udhu billahi minashaitani rajim sawa. Je, lakini kile kitendo mlofanya cha romance yamaanisha kuwa je, umemregelea? Au kwa lugha fasaha ndio mmesharegeleana? Twende zaidi sasa. Mumekutana pangine bila mauid, walau tawaadtum lakhtalaftum fil miadi. Wewe umekwenda semina mahala na yeye amekuja semina mahala, mukakutana. Salamu alaikum, kusalamu, uitia serious. Mmekwenda mmepiga dina, sasa dina imewashika. Pangine mwendao zenu chumbani, karibu soda. Kwani wataka unaona, kwani kwangu chumbani kwangu hakuna soda? Najua iko, lakini si uje basi ngao unwe soda. Ukiingia umekwenda kunwa mingine, yamekwenda yamekwenda mpaka yakawa tena ni wewe umnwishe yeye soda. Kama hukuelewa si yako haya. Je, yale muloyafanya yahisabika kisharia ndio tayari mmesharegeleana? Yaani mumefanya tendo la ndoa mtu na mtalaka wake, yaani mume na mtalaka wake wamefanya tendo la ndoa. Je, yahisabika ndio ashamregelea? Haya ndiyo mada tunaozungumza leo. Wanazuoni wametofautiana. Kuna wanaosema la, haya yote matatu hayahesabiwi, wao hawahesabu ila tamko. Wengine wakasema litakubalika, lakini matendo, tendo ni kitendo gani kinachokubalika? Ehe. Ni nani wanaosema kwamba tendo la kubalika? Al-Imam Abi Hanifa, Al-Imam Malik na baadhi ya Hanabila, madhhab ya Ahmad bin Hanbal, wao wasema yakubalika kumregelea mwanamke kwa tendo, kwa kutumia kitendo. Lakini ni kitendo gani? Tusikisikilize kwa makini. Wasema kitendo ambacho kwamba chakubalika sio kutumia ulimi wala kutumia moyo. Moyo wangu hauwezi kuishi bila wewe. Hii haitumiki kwamba umemregelea, kwamba moyo wangu umekita kwako wewe, hauwezi kuinua nanga. Ile nanga imeshakuwa ni fungu katika ardhi. Sasa hata kukivuta siwezi kuivuta ardhi mimi. Hata mwambia neno gani? Ama kuundama kitendo cha ndoa au muqaddimati aljimai, ambao hili sangine pia hukosekana na si sawa kwa watu. Muqaddimati aljimai ni kitu muhimu sana kwa wanandoa. Kabla ya kufanya tendo la ndoa kuna kitu chaitwa muqaddimati. Kama katkula, si kuna kitu huitwa starter. Na kabla na wewe na yeye hamuyaingiliana, lazima kuwe na starter, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwe na maneno laini, maneno tamu, maneno membamba, maneno mazuri ya kusifiana, kubla, hara, kabla hamujaingiliana. Sasa je, hizi kwa ufupi romance wao wasema za tofautiana. Madhhabi ya Abi Hanifa sawa ni romance, muqaddimati aljimai, Sawa, umemtazama mkeo uchi wake, na hapa ingawa tofautiana wanazuoni, je, yafaa kumtazama mtu mke wake uchi? Sisi madhehebu ya Imam Shafi ni karaha, ni karaha mtu kumtazama mke wake uchi, lakini si haramu, si madhambi. Mume amwambia mkewe, yo nataka uniletee chakula mezani tupu tupu, si madhambi. Mke amwambia mumewe, yo nataka tule tupu tupu, si madhambi. Lakini ni karaha, si uzuri, lakini si madhambi. Wayua, baina ya mume na mke hakuna lilokatazwa, si mazungumzo, si kutenda. Kilokatazwa ni kimoja tu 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 tu, ni kustarehe tupu ya nyuma basi. Kila kiitwacho starehe ya tupu ya nyuma basi. Lakini wataka kutengeza design yako mwenyewe, fanya wewe vile utakavyo, haikukatazwa, ila tupu ya nyuma. Si mazungumzo, zungumzeni mutakayo, nafanyani mnamna mutakavyo. Sasa mwataka kula tupu, mwataka kuogeshana, na haya kuogeshana si mapia. Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidatuna Aisha walikiogeshana. Pengine wewe ukiambiwa mumeo kwambia ndo tuogeshane, nawe mambo ya kizungu. Si mambo ya kizungu, mambo ya Kiislamu. Sayyidatuna Aisha nena tulikioga tukipigania kopo, maana yake alikuwa hakuna shawa, ni kopo, kopo mmoja, mara Mtume alitaka yeye, mara na Aisha alitaka yeye. Haya yote tumeelezewa ili tuyayue, lakini wewe ukiambiwa leo mke wako akikwambia useme ewe na mambo ya kizungu. Sisi jambo mpaka kufanya unene ni la kizungu, hakuna kizungu. Kiislamu fanya utakavyo, tengeza design utakayo, ila tahadhari mahala pamoja tu, nao ni tupu ya nyuma. Basi hii ndio ilokatazwa. Sasa Imamu Abi Hanifa asema ukimwingilia mkeo au ukafanya na yeye romance au hata utamtazama tupu, bora iwe ni kwa matamaniwa, ni maana ushakubali kumregelea, wala hahitaji tena nia. Kwa nini wewe ndio kumwangalie na wewe ndio mwangalie mke wako uchi na wewe hutaki kumregelea? Maana ya kwenda ni kwamba wewe wamtaka. Na neno hili kwa Abi Hanifa limepokewa na masahaba wengi, baadhi ya masahaba, baadhi ya tabiina kama Said bin al-Musayyib, hawa wote ni tabiina. Al-Imam al-Hasan al-Basri, Al-Imam Muhammad bin Sirin na Al-Imam Tawus na Al-Imam Ata bin Rabah na Al-Auza'i na Al-Thawri, hawa wote amepokea wanazuoni wa Hanafi kutokea kwao kwamba lau mwanamume na mwanamke watafanya tendo la ndoa bila ya kumwambia kwamba mimi nimekuregelea, ashamregelea. Lau mwanamume na mwanamke watafanya romance, ndio maana ashamregelea. Na wao wamelitukua kutokamana na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wabuulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dhalika. Kwa hiyo ukifanya haya kwa baadhi ya madhehebu, ina maana ule mke ujue asharudi katika ndoa yako. Lakini kwetu sisi madhehebu ya Imam Shafi'i haikubaliki, ni lazima kwa neno. Sasa suala, je, atakuwa ameasi? Lao mtu akakutana na mtalaka wake, mtu umemwata mkewe talaka moja au talaka mbili na bado uko kwenye eda, wakafanya hili tendo bila ya kuwa yeye ataka kumregelea, tutamwambia hujamregelea, lakini hukuzini, kwa sababu kuna shubha hapa. Sababu wako wanazuoni wanaosema, nao ni wanazuoni wanaozingatia kwamba hili tendo kama kumregelea. Ni kama wewe pale unapofunga ndoa kwa madhhabi yako Yasema kwamba ni lazima kuwe na kadhaa na kadhaa na kadhaa, na kusipokuweko ndoa haisihi. Lakini kuna wengine wasema ikipatikana namna hii ndoa huwa imesihi, huwezi kupigwa mboko, huambiwi umezini, kwa sababu tudraul hudud bishubhat, zile adhabu hadi huondoshwa kukiwa na shubha ndogo sana. Ama Imam Malik asema kwake pia yasihi kuwa umemregelea mwanamke imma kwa kumuingilia au mukaddimatihi, lakini kwa sharti. Sharti aliyoweka iwe lengo, nia yako ya kufanya lile kwamba wewe wamregelea. Abi Hanifa hahitaji nia, kule kufanya tu kwamba wewe umekubali kumregelea. Imam Malik asema lazima kama iko nia yako katika yale kufanya kwamba mimi nia, kwa sababu lao mtu atasema bwana, mimi kwa moyoni, mimi acha nimregelee ule mke wangu miskini uteseka, ndo ashamregelea. Mimi nauliza swala, mtu amekaa na moyo wake, moyo hunena hauneni? Asli maneno hutoka moyoni. Ulimi Waswahili kwambiaje, lilo moyoni ulimi hujepa. Waarabu wakasema innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila lisanu ala alfuadi dalila, maneno yako moyoni, ulimi huzungumza yale yaliyoko moyoni. Ndio wale wenye kupendana umwambia, lao moyo ungepewa nafasi ukanena, basi ulimi ungeshindwa kuyazungumza, maana yale moyoni mengi zaidi kuliko yatoka ulimini na mazito. Sasa moyo wake ukazungumza, moyo musikoti ni sauti, mimi natoa ni mfano moyo tu uzungumzavyo. Ah, miskini mke wangu pata tabu, au kumbe miskini mke wangu alikuwa hana makosa, ni huyu kiftatange fatani mkubwa ametufitinisha, nitamrudilia ule mke wangu. Yeye amezungumza kwa moyoni, au amesema haswa kwa moyoni, lakini si nitamrudilia, nishamrudilia, lakini kwa moyoni. Je, ashamregelea? La, mpaka afanye nini? Atamke. Na kutamka mpaka atamke neno la kuwa tayari amemregelea, kusema miskini mke wangu. Sasa yuwazungumza kwa ulimi, hazungumzi kwa moyo. Miskini mke wangu, amepata tabu, kumbe hata alikuwa hana makosa, kumbe yote yale amefanya ni kumstiri. Ntamrudilia inshallah, ntamrudilia inshallah. Ashamregelea bado, mpaka aseme nishamrudia, nishamrudia, ndio he. Lakini nitamrudia, tulizungumza hapa, nitakupikia sio wali, lakini akikwambia nimekupikia wali, sawa, we panga zenge ya ndizi, zenge na kirori, zenge na nyama kanga, lakini nitakupikia, usiangate ndizi, pengine unaenda kupewa sima, utakula sima na ndizi. Umenifahamu? Sasa asipotia nia haitosihi kwake yeye kuregea. Haya, je, mwanamke sasa akafanya tendo, mwanamke sasa, sisi tumesema mwanamume akifanya tendo hata kama ni romance na mwanamke huwa amemregelea, si ndio? Mwanamke akatuma watu, ukashikwa wewe, ukafungwa, akaja akakufanya romance, akakufanyia wewe romance, wewe hutaki, ni yeye mwanamke, lakini amekufanyia mwanzo mpaka mwisho. Tuko hapa? Yani mwanamke amekufanyia wewe ile mukaddimati nikah, je, itahesabiwa au manake urongo? Kunena mwanamke amekulazimisha ufanye tendo la ndoa na yeye haiwezekani. Kwa hiyo mwanamume hawezi kulazimishwa kufanya tendo la ndoa, haiwezekani, haingiliki katika akili mtu kunena anilazimisha kufanya na yeye kwa sababu sisi kuna zitu lazima zisimamishwe. Huwezi kuzisimamisha kama huna khiari yako. Leo wewe faradhia wataka kufanya tendo, mwanamke akwambie fanya bwana, tena mimi najua ndo professional katika wenye ukimwi, utafanyika? Kutafanyika? Hata ukaoneshwa begi la mamilioni, mwanamke amekuonesha Bwana, wataka hizi? Ndio ufanye. Wewe pale ukiambiwa tu kwamba ni hizi na huna imani utakuwa tayari kila kitu, lakini akakwambia lakini ujue mimi ukimwi wangu ni ile grade A. Hapo hapo kutakufa kila kitu. Wewe mwenyewe kushikwa na kisunzi pia usishangae. Kwa nini? Sababu sisi hatuna khiari, yani hatuna, huwezi kulazimishwa mpaka uwe na khiari wewe kwa wataka. Na ndio wale wakatuambia angalau ukiwa huwezi kumkumbuka Mungu, kumbuka ukimwi. Huna imani ya nguvu ya kukumbuka Mungu, basi angalau kumbuka ukimwi. Uwe kukataza wewe si imani, ni ule ukimwi. Subhanallah. Kwa hiyo mwanamke amemshika mwanamume akafanya na yeye mukaddimati, lakini mwanamume hataki kushika, sitaki bwana, akakuni huku na huku. Je, ndio maana imeshapatikana rajaa? La, haipatikani. Haya, twende masala mengine. Wamekaa faragha mume na mke, wametukuana wakenda wakakaa mahala privacy, ndio faragha. Je, hii faragha kukaa privacy wakazungumza mingi, ndio mimi najua pata tabu, hata mimi wallahi napata tabu, hujui hazilaliki siku hizi, sikuzoea kulala peke yangu, na wewe umenijua mimi kila siku sijui lazima hivi hivi hivi, mmekuwa siwezi kufocus katika jambo lolote, nimekumisi sana. Je, ndio wamesharegeleana? La. Kadhalika walokataza kusema kwamba wao haifai hini, walitukua wao kwamba asli haiweze kuregelea kwa sababu kuacha ni kwa tamko. Hakuna achao bila tamko, hakuna. Na hapa narudia tena hili neno hulinena mara nyingi mimi, jamanini, talaka haipatikani kwa kitendo, talaka hupatikana kwa neno. Ehe, tufahamiane. Haimaanishi mimi nitakalo kulinena mmelihalalisha, la, naliharamisha, ni haramu, lasababisha lana, lakini halisababishi talaka. Mtu amemwingilia mkewe sehemu ya kinyume cha maumbile, je, ni talaka? La, si talaka, ni haramu na analana, na mke akikubali analana. Mtume swalla sallam atuambia mal'unun man ata mraatahu fi ajziha, analana mwenye kumwingilia mke wake sehemu ya kinyume na maumbile. Ni lana lakini si talaka, ni lana si talaka. Mwanamume akimwingilia mkewe kinyume na maumbile yuwapata lana lakini si talaka. Wala haimaanishi mimi kusema namna hii kwamba nahalalisha, la, si halali, na hakuna hata mwanachuoni mmoja amesema ni halali. Na ndio nimesema mara nyingi, fanya utakalo, ila sehemu ya nyuma aina starehe aina yoyote hairuhusiwi. Sasa liwe lolo mwanamume henda kustareheshwa sehemu ya nyuma, la haula wala quwata illa billah ila aliyul azim, huyo kupigwa moto. Kwa hiyo haipatikani rajaa, lazima kumregelea mwanamke, umregelee iwapo kwa kutumia neno. Ukitumia neno kama yale tuliyozungumza, hili ni kwa itifaki ya wanazuoni. Ukifanya kitendo, wamekhtalifiana wanazuoni. Sasa tuingie katika masala mengine. Huyu mwanamke mwenye kuregelewa, tulimzungumza hukumu ya mwanamume mwenye kuregelea ni upi? Sasa mwanamke mwenye kuregelewa naye ni upi? Je, huregelewa tu mke akiapa au kuna sharti zake? Azaujatul murtajia, mwanamke mwenye kuregelewa, Ni lazima huu mwanamke mwenye kuregelewa kupatikana sharti hizi. Mwanzo, antakuna raj'atu ba'da talaqin raj'iyin, iwe kumregelea ule mwanamke ni baada ya kuwa aliatwa talaka rajia, ameatwa talaka moja au talaka mbili. Sawa, hii talaka ilitoka kwake yeye mume au ilitoka kwa kadhi, iwe ni talaka kwa kadhi. Kwa kadhi kuna vitu viwili hupatikana. Mume hana ila ni talaka, mume hana ila ni talaka. Kadhi ana uwezo wa kutoa talaka, kadhi ana uwezo wa kufisahi. Mume hafisahi, mume hafisahi. Fisahi haipiti ila kwa kadhi. Tofauti ya kufisahi na tofauti ya talaka ni kwamba ukifisahi, mathalan, moja katika sababu za kufisahi ni mume kuwa na wazimu au mke kuwa na wazimu. Moja katika sababu ya kufisahi ni mume awe inin. Inin ni mume ambaye kwamba hafai. Mume mwenyewe amesema sijui wallahi, mara ghafula huyo na sifai. Huyu ni inin. Mwanamke aweza kwenda kwa kadhi akafisahi. Mmoja katika sababu za kufisahi ni mwanamke awe ni ratqa au qarna, mwanamke ana kizingiti au ana kifupa, mume akimuingilia huumia. Kadhalika ikithubutu kwamba ndiyo kadhi mwanamke asema anayo, au ana maradhi ya mbalanga au ana maradhi ya ukoma, mume au mke. Sasa ukifisahi ile ndoa ni kwamba imefisahika, lakini mwanamke atakaeda. Faida yake ni kuwa lau umefisahi ule mwanamke ana wazimu, ukafisahi, mwanamke akatibiwa, akili zikarudi, sawa. Ukasema miskini, akili mashallah zimerudi, basi niozesheni tena, ukaozeshwa. Je, wewe na yeye mwahesabika mumewahi kuachana? Sikizeni vizuri. Wewe umemuoa mwanamke, wewe umefanya nini? Nyinyi wawili hapo, kila mmoja ameoa mwanamke, watu wawili ha? Wale wake zao wote wakashikwa na wazimu, nyinyi ndugu na wanawake ndugu, wale wanawake ndugu wote wakashikwa na wazimu, mmoja akamwacha, mmoja akaenda kwa kadhi akafanya nini? Akafisahi, sawa. Kwa hiyo wote wale wawili si wake zao tena, si ndio? Wale wanawake wakatukuliwa wakaenda wakatibiwa. Walipotibiwa wale wanawake walipotibiwa akili zikarudi. Wale waume wote wakasema basi, yule mmoja akasema basi mimi nitamrudia mke wangu, na yule mmoja akasema basi na mimi nitamuoa. Huyo alokuwa amemuata twahisabu wamewahi kuachana talaka ngapi? Moja. Yule alofisakhi tutahesabu ameachana talaka ngapi? Zero. Hawajawahi kuachana. Umeona fisakhi faida yake? Haiongezei idadi ya nini? Ya talaka. Lakini kama alimuata ingeongeza katika idadi ya nini? Ya talaka. Pili, fisakhi ni kuwa ukifisakhi hufai kumregelea, wafaa kumuoa. Hakuna kuregeleana, iko kuoana. Lakini ukimuata maadamu uko kwenye eda wafaa kufanya nini? Kumregelea. Sasa mwanamke ambaye sharti ya kwanza huyu mwanamke mpaka kufaa kuregelewa awe amepewa talaka ima na mume au na kadhi. Hakupata fisakhi, amepewa talaka, na talaka alopewa ni talaka rajii, kwa sababu tumesema kuna talaka rajiia na kuna talaka si rajiia. Ingawa talaka ile hailazimu mpaka aolewe, lakini huwezi kumregelea. Kwa mfano, mkeo amekwambia sikutaki tena. He, kwa nini? Basi tu sikutaki. Basi kama hunitaki niregeshea mahari yangu, au kama hunitaki nipe mimi hiyo nyumba. Tuko Yaani mke atakaumuate, wewe una haki ya kumuata bure bure, na una haki kumwambia sikuate, kama nataka nikuate niregeshe mahari nikapate kuoa mwingine, au zile zitu fanicha nilokupa niregeshe mwenyewe. Mke akakwambia nimekuregeshea, talaka imepita haikupita? Imepita. Lakini hii ni talaka, hii haitwi talaka rejea, yaitwa talaka. Nyinyi mmehudhuria darasa siku zote, kumbe tupu kabisa. Hii yankula talaka ni talaka rejea jamanini, ni wewe umwate mkeo bila ya mke kukupa chochote. Hii ni wewe umwambia mke, ukitaka mimi nikuate, nipe shilingi 10, niregeshe fanicha, niregeshe gari langu, nisamehe mahari. Yaani ni talaka kwa mukabil. Mwasema nini mukabil? Yaani akupe au akusamehe ndio ufanye nini? Umwache. Hii talaka yaitwa talaka nini? Mbona hucha kunena? Talaka khulu yaitwa talaka khulu. Yaani ni talaka mwanamke amefanya nini? Ameinunua. Talaka ya kununua. Sasa hii talaka ya kununua huwezi kumregelea mwanamke, lakini waweza kumuoa mwanamke. Mwaweza leo leo. Wewe mwanamke mke ameta fujo, ni hata ni hata si hata ni mwe mwanamke wewe, mche Mungu, mche wewe, lakini ni hata mwanamke la mswalie Mtume, Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala ali, ni hata. Haya yamekwenda bana, kama wataka nikuate niregeshea mwenyewe mahari yangu. Bas mahari tu, aona na kingine wataka, maana kuna na kingine na jeuri yamewakoma hapa. Huona ile talaka kuipata, alhamdulillah. Kama aloanguliwa mwezi, wataka mahari tu au kuna na kingine, nena kabisa. Mwanamume akamwambia la, nipe mahari yangu tu. Haya, mahari ilikuwanga 100,000, hii hapa cash. Mujarrad yule mwanamke kumpa yule mwanamume, talaka imepita haikupita? Kwa hiyo hakuna tena kumregelea. Lakini mwanamke wewe, mche Mungu. We tumetoka miaka ngapi mimi na wewe tumeishi, ukampa mawaidha na moyo wake ukawa ni ule sayadhakaru man yakhsha. Lakini kuna wengine watajannabu halashqa, moyo wake ni moyo laini, ukimpa mawaidha akaedheka, basi sawa, mmekubali. Sasa amekubali, ndo mrudi mkalale? Lazima ndoa mpya, mahari mapya, idhini mpya, nikaha mpya. Lakini yule kuwa mwafunga tena ndoa pale pale, mwafunga ndoa mwaweza, lakini twahesabu mmewahi kufanya nini? Kuwatana. Kwa hiyo ile ni talaka, lakini haitwi rajia, huwezi kumregelea. Sasa mwanamke wafaao kumregelea ni ule ima wewe mwenyewe umemuata bila ya mukabil, au umeatishwa kwa kadhi bila ya mukabil, lakini kadhi akisema mregeshee mahari yake na we muate, hiyo ni talaka ya kununua, haina regea. Tumefahamu? Kwa hiyo sharti ya kwanza awe ule mwanamke amewatwa, ima ile talaka imetoka kwa kadhi au imetoka kwa mume, na ni talaka sio ya kununua, na iwe ni talaka rajia, talaka moja au mbili. Maanake ikiwa ni talaka tatu, hapo Mwenyezi Mungu anenaje? Fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Talaka tatu huwa hafai tena mpaka aolewe na mume mwingine, aolewe amalize eda, aolewe na mume mwingine, mume mwingine amuingilie, sio afanye romance, amuingilie. Hata kama amemuingilia kwa kufunga mikono na kama alikuwa kwenye swala na kufunga mato, muhimu tupu ingie ndani ya tupu, lazima. Hahalaliki yule mwanamke aliotoa talaka tatu mpaka aingi. Mtume swalla sallam aseme hatta yadhuka usailataki wa tadhuka usailatahu, wewe umuonde asali yake na yeye aonde asali yako, kila mmoja ayue test yako na test yake, mko vipi?
Ndipo hapo itakuwa ni halali. Sharti ya pili, an tahsula arraj'atu ba'da dukhuli bizawjati almutallaqa. Ehe, umemuoa mwanamke sawa, tuko sikizeni kwa makini hapa. Umemuoa mwanamke, umekuya ukafungishwa ndoa, ukifika nyumbani mkeo akwambia, basi nimekwambia usivae kanzu. Yaani wewe siku ya kwanza wanionesha namna hiyo, kweli utaweza kuishi na mimi? Eh bwana, usiniingilie bwana. Mke uko 150, mume 200 kamili. Huyu akiambiwa hili, huyu naye bwana, na wewe siku ya kwanza takunitawala, mimi siwezi bwana, mimi sitawaliwi na wanawake. Kama utawaliwi na mimi sitawaliwi na wanaume. Bwana, afadhali kila muangalie la haula, talaka ikatoka. Bwana, afadhali tuatane, afadhali bwana, shakuata. Afadhali shakuata. Amemwata. Je, aweza kumregelea? La. Hawezi, hafai tena kumregelea. Kwa nini? Kwa sababu sharti ya mwanamke kuregelewa ni mwanamke aliolewa akaingiliwa. Huyu ameolewa hajawahi kufanya nini? Kuingiliwa, kwa sababu mwanamke huregelewa akiwa kwenye nini? Mwanamke huregelewa akiwa kwenye nini? Eda. Huyu alowatwa kabla ya kuingiliwa asili hana nini? Eda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna, munapooa wanawake waumini. Ona, na hapa Mwenyezi Mungu atuambia idha nakahtumul mu'minat, mukioa waumini, maana tafuta muumini umuoe, usitafute tu mwanamke yoyote uiolee, tafuta mwanamke muumini. Thumma talaqtumuhunna, kisha mukawawata. Mukawawata wakati gani? Min qabli an tamassuhunna, kabla hamujawaingilia. Ona, na hii ndio maana Imam Shafi akaitofautisha na kule ile au lamastumun nisa. Hii ni min qabli an tamassu. Wale wanazuoni wale wengine wasemao mwanamke hakutangulia udhu ukimgusa, wasema ni maana yake ukimuingilia, kumuingilia. Angalia Mwenyezi Mungu amesemaje, min qabli an tamassuhunna, hakusema an talmasu. Kule amesema au lamastumun nisaa, kule ni lams, huku ni mas. Mas ni kuingilia, lams ni kugusa. Min qabli an tamassuhunna, kabla hamuja an tamassuhunna, kabla hamujawaingilia. Fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, hawana eda lenu, hakuna kuwaweka eda, hawalazimiwi kukaa eda. Mwanamke wewe umemuoa hujamuingilia, ukimuata pale pale. Mathalan umemuoa mwanamke ukenda, kama sasa walooa lazima waende maholi, umekwenda holi, akenda ameonana na fionsi wake mwingine. Ah, ni wewe kumbe muoa? Ah, nalazimishwa na wazazi. Huyo akasikia, ah, kumbe wewe wapendana na ule, na mimi sikutaki tena, na mimi pia sikutaki, mwazazi tu sikutaki. Pale pale talaka ikatoka. Zengeani mume, Yusufu uko tayari? Zengeani mume, mwende naye muozeshe pale pale. Handa kuwatwa, hana eda, hina ile ile holi ile ile, nikaha tu iwe nyingine, hakuna gharama. Halua ya mume wa pili itakuwa imeliwa na ule ya wale mume wa kwanza. Sasa nyinyi ozesheni bila halua, hata akamtukue ule mwanamke hana haja kufumuliwa zile nye, tafumuliwa na mume mwingine. Sasa mwanzo alokuya mume alikiitwa fulani, sasa amekuwa alani. Umeona? Fama lakum min iddatin ta'taddunaha famati'uhunna wasarrihuhunna sarahan jamila. Kwa hiyo sharti ya pili ni iwe ule mwanamke ataregelewa baada ya kuwa yeye ameachwa talaka baada ya kuingiliwa, kwa sababu talaka kabla ya kuingiliwa haina eda. Haya, sharti ya tatu, an takuna almutallaqatu fil idda, ule mwanamke alowatwa lazima aweko bado uko ndani ya eda. Na mwanamke anayeatwa Huwa na moja katika hali tatu. Ni moja katika hali ngapi? Mwanamke yoyote aatwae huwa uko mmoja katika hali hizi. Ima hupata damu yake ya mwezi, huyu ni tahara tatu. Ima hapati kabisa. Jamanini, nisikizeni kwa makini. Mwanamke yoyote anaipata damu yake ya mwezi ni lazima akae tahara tatu. Kuna wanawake hutumia family planning. Ile damu sasa huwa ile damu imekuwa kitatange, mara upata mara hapati, maadamu hajafika wakati wa kukomaa, kukapuka. Manake Mwenyezi Mungu ametaja wenye kupata hedhi na ametaja walai ya isna minal mahidhi, wale walokata tamaa, mimi siwezi tena, umri huu hawezi tena kupata nini? Hedhi. Mwanamke yoyote alofika kwenye umri ambao haiwezekani kupata hedhi, huyo ndo hukaa miezi mitatu. Mwanamke yoyote bado yuko katika miezi kunao uwezekano wa kupata hedhi, ni lazima aketi eda mpaka apate tahara tatu. Ustadh, mimi ninatumia family plan, sasa damu yangu mara miezi 6 napata, mara miezi 6 sipati. Keti miezi 6 tahara moja, miezi 6 tahara mbili, miezi 6 tahara ya tatu. Kwa hiyo wewe eda lako ni mwaka na miezi mingapi? 8. Hakuna alokuambia utumie family plan. Ustadhi, ninazaa kwa operation, mwambie mumeo atumie family plan, lazima wewe ule. No way. Tusitezee na sharia. Kuna wanawake henda wakadanganywa, wakamwambia mimi sipati tena damu na mmeatwa nitaka miezi mitatu. Miezi mitatu, kwani wewe hupati tena damu kwamba umefika katika miaka ambayo kwamba kama mfano wako wewe hapati tena damu? Kijana miaka 24, 25, 34, 35, 44, 45 hupati tena damu wewe? Ni nini? Family plan. Mungu hakukataza jambo ila lina madhara. Hakuna family plan isiyokuwa na madhara. Huwatoa majipu mausoni, huwa harbatisha zizazi. Wengine ndo hawazai tena kabisa, ati mara ya kwanza yeye atakula pare. Ngoja kunani kuzaa haraka. Kuzaa haraka wewe umpangia Mungu? Ngoja utakapo wewe. Ho Mungu unaye mkononi umfanyie utakapo wewe. Kisha akimaliza, ustadhi niombe na mimi dua mpate. Wewe ulimuonesha Mungu kwamba wewe hutaki mpaka utakapo wewe. Mungu sasa kwambia na mimi sitaki. Kisha utanena ule ustadhi dua zake hata hazina kabuli. Kumbe makosa ni wewe, wewe ndo huna kabuli. Hela kuna kabuli muombe Firauni angie peponi kabuli hiyo. Sikutaka kupoteza dua. Ya Rab, Firauni we Mungu amekukataza usifanye hilo, lina madhara, halifai. Na madaktari wakasema huharibu kizazi, huleta kensa. Wewe unaona yake wametokwa na madude usoni nini? Angalia family planning aina yoyote, dawa za kuchelewesha period mbaya zote ziukharibatisha. Mungu hakuipanga ile hedhi kwa wanawake, ila ina faida kubwa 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 sana. Wajua kiafia wanawake wana protection ya maradhi zaidi ya wanaume. Wanaoathirika sana na maradhi mengi ni sisi wanaume kuliko wanawake, kwa sababu wanawake ile damu ya mwezi hutoa maradhi mingi ndani ya mwili yao, lakini wao hawayui. Sisi hatuna cha kutoa, labda kutoa ni haja kubwa basi, hatuna za protection yoyote. Lakini Mwenyezi Mungu ameweka ile damu ya hedhi ikitoka, yatoka na mambo mengi hawajui wao. Wahuona nguvu wanadamu tu, kumbe hawahisi ni siha, ni afia kwa wao. Usikubali binti yako kuambiwa tumia family plan. Mume akia mwambie mambo kumwambia binti yangu tumia family plan, hakuna. Tumia wewe mume. Lakini wanakwenda kutuharibia. Sasa ala kulli hal, wamekuwa hawaoni hawasikii, wanawake lazima watume. Mwanamke yoyote akiatwa, maadamu yeye bado hajafika katika walai ya isna, hajafika katika miaka kama hiyo, miaka hiyo ambayo mwanamke hawezi tena kupata period, ni lazima Akae mpaka apate tahara tatu. Wako wanazuoni wasema kwamba ikiwa hakuna budi basi atakaa eda mwaka mzima. Kwa sababu gani? Miezi 9 ya mimba, kisha aongeze miezi mitatu. Miezi 9 ukiongeza miezi mitatu, miezi mingapi? 12. Na mwaka una miezi mingapi? Tena hawa ndo walokhafifisha, lakini madhhabu ya Imam Malik, sisi Imam Shafi ni lazima aketi mpaka aone damu. Damu yake huja kila miaka 4 mara moja, taketi eda miaka 12. Lakini kwa kuwasaidia wanawake, kuna mti ankuli wa mzambarau. Kuna mti ankuli aje? Mzambarau. Sijui Mombasa ankuli iye. Sisi kwetu ankuli wa mzambarau. Fikiri vile Mombasa pia zambarau tele. Wale waitao zambarau muagizie gaba. Mwaliwa gaba, kuna maganda, kuna mayani, kuna na lile ganda lake, lile ganda la mzambarau. Tukua kipisi hata kama hichi, chemsha na maji kama magi mbili, uchemshe mpaka ibakie karibia maji, kisha anwe ule mwanamke vikahawa kwa siku 3, basi hurefresh kile kizazi, damu ikarudi kama kawaida. Wale wanawake ambao wana tabia damu kurukaruka, damu mara kuja nyingi mara kuja kidogo, akitumia lile jani la mzambarau lile, si mayani, lile gamba lile sitaliita iye ha? Kakwa lile kakwa lile kabla huya upata ule mti, si kuna kakwa lile kava yake ukava ule mti, basi lile katua lile, kata kipande, mchemshie mwanamke anwe, basi inshallah taala hurefresh kizazi, damu ikaja kama kawaida. Wale wanawake ambao wana tabia damu kurukaruka. Watatu mwanamke, tumesema wanawake ambao wanawake ni sampuli ngapi? Tatu. Mwanamke anayepata damu ya kawaida tohara tatu. Asopata damu kwamba imefika miaka yake haitoki tena damu ni miezi mingapi? Na hii ni miezi sinachwa Septemba. Usinitajie nachwa Septemba. Umeatwa mfungo ngapi, tarehe ngapi? Mimi niliachwa tarehe 7 Septemba. Hey, tarehe 7 Septemba katika dini ya Kiislamu haiui kama kuna Septemba tarehe 7. Wewe niambia mimi nimeatwa mfungo 4 tarehe kadhaa. Tuko jamanini, tahadharini hizi tarehe za kizungu na katika mambo ya Kiislamu haziingiani. Mwanamke anayekaa eda miezi mitatu ni miezi ya Kiislamu kwa kuandama, sio miezi mara ina 28, mara 29, mara haina 20, mara ina 31. 31? Ni miezi ya Kiarabu 20 mwezi wa kwanza. Kama ameatwa kuanzia tarehe 2, ule mwezi ule lazima ukamilishe 30. Miezi yao atafuata vile vile itakavyokuandama, ikiandama 29 29 sawa. Lakini ule wa kwanza akiachwa baada ya tarehe 1, baada ya mwezi kwanza, yani tarehe 2 ya Kiarabu, basi ule mwezi utakavyokuandama yeye lazima akamilishe siku 30, miezi mitatu. Mwanamke watatu tukaambiwa wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, mwenye mimba akifiliwa, mwenye mimba akiwatwa, eda lake mpaka azae ile mimba. Mwenye mimba watwa, naam, mimba watwa na talaka humpitia. Yoyote atakaye kumwacha mkewe akiwa na mimba, talaka imepita, eda atakaa mpaka azae. Sasa zingine ni ofa, weza kumwata leo akazaa leo leo, lakini azae ambacho chaitwa ni mtoto, sio aharibu kuonekane ni nini ni nini, kionekane hichi kilo ameharibu, lakini angalia mtoto miskini, tena alikuwa na guu moja, alikuwa na maguu matatu, sawa, lakini hakiulikani nini. Huyu mtoto mbona amekaa kama sijui, amekaa kama nini, mkate wa nazi, sijui sambusa. Ionekane hii, wale kawabili wakitazama watasema huyu kweli alikuwa ni nani? Ni mtoto. Manake kuna wanawake maadui, Umemwata na miezi 6, basi asema na mimi sikutaki wewe mume na mimba yako sitaki, akaenda kamiza madawa. Uko tayari hata kama na yeye afe, lakini ile mimba nayo ifanye nini? Jamani, la kuwa ni na imani. Wala taziru waziratun wizra ukhra, alokosea ni mume, ule mtoto hana makosa. Wallahi sisi zingine ufanya makosa, mwambie mwangalie sura mbaya kama babake na vitendo vibaya kama babake. La haula wala quwwata illa billah. Alokosa ni baba, si huyu kijana. Na wewe ukiwa umemwata mama, mwangalie tendo kama mamake. Mama hana haya na mwana hana, la haula wala quwwata illa billah. Haifai. Wala taziru waziratun wizra ukhra, haifai. Kosa la yeye na mama mama, kosa la baba mbaba, sio dhulumu watoto. Kwa hiyo mwanamke akiwatwa kwenye mimba hutegemea sasa, kama mwezi wa kwanza ya analo mpaka mwezi wa tisia, kama mwezi wa tisia mwingine maskini hufiliwa na mume yeo, kesho akazaa, hana eda khalas. Akifa mume yeo kesho akazaa, au siku ile ile baada ya kufa mume akizaa, khalas, zengine mume amuoe kabisa, hana eda, memaliza eda. Lakini akiolewa watu watana salala, alikimwapiza. Hakuna afao kwa kuapizwa wala hakuna anaoishi kwa kuombewa. Lau kaapizwa misikiti yote kiwa si wakufa. Angalia Israeli huapiza kila siku, zidi kuudhi watu. Basi Mungu ngoja wakati wake, usiogope. Ukitaka mfano angalia sisi kwa ndenzi jana ilikuwa mwanzo dua Allahumma ansur ikhwanana fi Shishani, si ndio? Kisha kukaendelea Allahumma ansur ikhwanana fi Somal, kumeendelea kisha Allahumma ansur ikhwanana fi Palestine, kumeendelea Allahumma ansur ikhwanana sijui fi Iraq, endelea ikhwanana fi Burma, meendelea fi Yaman. Sasa imekuwa Allahumma ansur almuslimina fi mashariqi al-ardi wama. Hatuisi tena baada ya miaka 10 tutakuwa dua ni ipi? La haula, miskini Waislamu usikitisha. Kuanzia jana sisi usikia makhatibu wakitaya nchi nchi, mpaka imekuwa sasa si nchi, kila mahala imeenea. Allahumma ansur almuslimina fi kulli makan, maana kila mahala kuna matatizo. La ilaha illa Allah. Sasa mwanamke akiatwa na mimba, hapo awe makini sana mpaka ile hata wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, ni kuizaa ile mimba, mimba izaliwe ile mimba, ikisha kuzaa eda limemalizika. Sasa mwanamke hufai kumregelea baada ya kumaliza eda, na tuliwahi kuelezea masala kule, saa ingine hutokea matatizo, mume akanena nimekuregelea kabla, mke akanena ilikuwa baada ya kumaliza. Ukirudia nyuma utayaona masala kama hayo. Sharti ya tatu, an takuna almutallaqatu fil idda, awe yule mwenye kuatwa uko bado kwenye eda. Sharti ya nne, an la takuna alfurqatu qabla arraj'a nashi'atan an fasakh aqd nikah. Kama tumeelezea hii, yani lau ikiwa ile talaka kule ile nikaha kuondoka, nikaha huondoka kwa sababu hizi mbili, ima kwa kufisahi. Na kufisahi, kuna kufisakhika ndoa automatical, haina haja kwenda kwa kadhi. Saa ingine ndoa hufisakhika automatical, huna haja kwenda kwa kadhi. Mfano mume na mke Waislamu, mmoyaye akaritadi, na sallallahu salama wa afia, mmoyaye akaritadi automatical, haina haja ngoja nende kwa kadhi nikafisahi, huna haja, yenyewe automatical hiyo ishafanya nini? Ishafisakhika. Hata akisilimu baadaye, ukitaka lazima umuoe tena upya, au lazima kama ni mume aloritadi mke mule mume akirudi lazima tena aozeshwe tena upya. O, ile ni automatical. Tumefahamu hapa? Haya, mume na mke si Waislamu, mume na mke si Waislamu, mmoja akaingia kwenye Uislamu, automatically ile ndoa yao imekuwaje? Wajua, nikinena mume na mke ni kwamba wao waliwahi kuoana kwenye dini yao, wowote walowahi kuoana kwenye dini yao, kuoana. Unajua maana kuoana?
Yani walifunga ndoa katika dini yao, hata kama ndoa yao kufungamana huvalishwa gloves, huvalishwa zile ankulaia zile za kupigania boxing, wakapigana makonde, ndo ndoa yao. Maadamu wao huita nini hiyo? Ni nikaha mesi. Sio tukija katika Uislamu, mambo gani alenye mfanyao hana akili? Kwao waita ndoa, hawaiti ni ndoa. Kama ni huketwa akatongana kama kondoo huyu. Wengine usikia kwamba katika ndoa utawekewa sinia ya kula, ukimaliza ndo ndoa hiyo, waweza kuoa binti yangu. Ukiwa kumaliza wewe utakwenda kumuua binti yangu. Mambo ya kulazi amri zitatu. Almuhimu, wowote walooana katika dini yao, wameoana kivyo vyote, muhimu katika dini yao ile yaitwa ndoa. Wakisilimu pamoja, hawa tuwaozeshi. Akisilimu mmoja, automatical ile ndoa huwa imekuwa nini? Imefisahika. Sasa ikiwa imefisahika, haimaanishi kwamba she mke wangu bado hataki kusilimu na mimi namtaka, sasa si nimregelee? Umregelee, kwani wewe umemwata? Hii ni faskhi. Wataka awe ni mke wako, mwambie asilimu. Naye huyu tutampa muda kama muda wa eda. Tutamuuliza mke wako ana mimba mpaka azae. Kivipi? Yaani mtu amesilimu na alikuwa na mke, hafai kuoa wake wanne. Ataoa wake wangapi? Watatu. Ile nafasi moja atampa yule yule mke wake aliyokuwa kwenye ile dini, ikiwa ni wa period tatu, ikiwa ni wa miezi, miezi mitatu, ikiwa na mimba ni kwa kuizaa ile mimba mpaka azae, ndio yeye tumwambie waweza kuongeza wanne au huwezi, mpaka amalize tahara tatu ndio tumwambie waweza. Sasa mtu amesilimu na yeye alikuwa una wake wanne katika dini yao, huku katika Uislamu hawezi kuoa hata mmoja. Tuko wale si wake zake, lakini na huku hawezi kufanya nini? Kuoa. Kwa nini? Kwa sababu tusubiri, pengine mmoja atasilimu au wote wataweza kusilimu katika eda. Wale wako kwenye eda hatuwaketishi eda, si Waislamu. Lakini sisi, wewe Muislamu, tukwambia hisabu muda wa eda, hufai kuoa mke hata mmoja maadamu kule ulikuwa kuna wanne, mpaka imalizike eda. Mmoja una mimba mpaka azae, wa pili wa miezi, miezi mitatu, watatu wa tahara, tahara tatu, wanne la wala la wala. Tuko tumefahamu hapa vizuri? Kwa hiyo sharti ya tano nimalizie. Sharti ya tano, an takuna almurtajiatu mahallun lilhalli. Ehe, awe yafaa kumregelea, wafaa kumregelea. Kama mfano niliopiga pia. Sasa umemwata mke wako si Muislamu, mke wako ameritadi, hufai kumregelea. Au mfano mwingine, umemuoa mwanamke wewe alikuwa hajulikani nasaba yake. Wewe mko mahala umeona na binti, wewe babako nani? Asijui. Ukamuoa, ukaenda naye kwa kadhi, huyu hajulikani baba. Mmeketi siku hiyo ukasikia story babako aliwahi kupita pale mahala, aliwahi kuoa. Na uangalia ule kijana ufanana fanana na nyinyi, anao sura za kina bin fulani, sawa? Nena wakati baba akifanya kazi ya tua, uonesha alipita hapa akaoa. Mbona huyu ana sura sura zetu hizi? Haya. Lakini ukija ukielezea story, ukielezewa wewe ukasema asiye bwana huyu. Mwanamke hajulikani nasaba yake, siye. Wewe umefaa kumuoa madamu hakuna shubha sasa hivi, si hajulikani? Ha. Lakini ukimuata mpaka upate uhakika, si akawa ndiye yule alozaliwa na babako. Sasa hufai kumregelea kwa sababu kuna nini sasa? Kuna walakin, hufai kumregelea. Tumefahamu?
Pale niliruhusiwa kwa sababu yuktafaru fil ibtidai ma yuktafaru fil dawami ma la yuktafaru fil ibtidai. Kuna jambo sengine waruhusiwa kuendelea nalo, lakini huruhusiwi starting point, kulianza huruhusiwi. Si umelianza, endelea, lakini ukimwacha ufai kumregelea mpaka upate hakika ndiye ule babako aliwahi kuoa kwenye kijiji hichi, Ukaulizie babako kwa makini mpaka tupate hakika kwamba huyu siye ule mamake, si aliolewa na babako. Tumefahamu hapo? Kwa hiyo lazima tupate uhakika kwamba huyu nafaa kumregelea. Ya mwisho, kaunuha muayyana, lazima tumjue uliomregelea ni upi. Mathalan wewe una wake wanne wamekukera wote, ukamwambia nyote nimewawata, sawa? Yafaa haifai? Ukawapiga talaka moja wote wanne, yafaa haifai? Yafaa. Sasa wakati wa kuregelea ukasema mmoja wenu nimemregelea, upi? Haiswi mpaka useme. Unaposema haya mmoja sasa nishamregelea, upi? Hakuna hata mmoja aliyomregelea. Lazima umpoint useme wewe. Tuko jamanini, muko na mimi? Wakati umewawacha zaidi ya mmoja, wakati wa kuregelea useme mmoja nimemregelea, ule nimpendaye nimemregelea. Sema fulani nimemregelea, wewe mmekuregelea, hapo sawa. Kwa hiyo sharti lazima antakuna muayana, umpoint ule wa kumregelea useme ni fulani. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.